Kura kwa hii eneo ya Olkalou imeanza asubuhi, na so far tunafurahia kutangazia Wakenya na watu wa eneo hili ya kwamba tunaanza kwa usalama na kwa amani. So hakuna mahali tumesikia kukiwa na shida. Tuko kila mahali na kazi yetu hasa ni kupeana usalama na kuhakikishia wananchi wa eneo hili ya kwamba usalama wao umehakikishwa na serikali. Tunataka kusema ya kwamba ama ku appeal to the citizens, wale hasa voters wa eneo hili wajitokeze kwa wingi, wakuje wapige kura. Hakuna haja ya kuwa na uoga ama nini, wakuje wa exercise their democratic right so that by the end of the day ama wakati zoezi likifungwa watakuwa wamejichagulia mjumbe yao. Tunataka kusema kwamba vituo zote zile IEBC wanafanya shughuli zao za kupigisha kura, walituomba pia sisi tukapeana askari. Nafikiria kila kituo iko na askari wawili wa kusimamia kila stream, na so far so good. Mahali wananchi watakuwa na tatizo, tunataka kuomba wa report chochote kile waona akiwafurahishi katika kituo cha polisi kile kiko karibu na wao, ama kwa wale askari wako karibu wale mahali wako. Thank you.
Kuna kisa ambacho mwaniaji mmoja ambaye amepiga kura hapa anasema kilifanyika hapo jana, pengine uchunguzi ama nini, hatua gani ambazo mnachukua? Anasema kwamba kuna gari liliteketezwa likipeleka agents wake mahali.
Sisi kusema ukweli, hakuna ripoti kama vitengo vya usalama tumepokea kuhusiana na kisa kama hicho, lakini kama litakuwa limeripotiwa katika vituo vyetu vya polisi, tutafanya uchunguzi. Na tunaomba kwa sababu tunasikia kuna wale hata wanaenda wakiwa hawana number plates kwa magari zao. Kila mtu ajue ni hatia kuendesha gari ambalo halina number plate, na maafisa wetu wa usalama wakipata gari halina number plate, basi hilo gari litashikwa na kupelekwa station.
Mara nyingi wale wanasiasa ambao huwa wanakuja katika zoezi kama hili kutoka maeneo mengine, siku kama ya leo ndio huwa wanahusishwa na kusababisha vurugu.
Labda
Pengine ujumbe wako kwao ni upi?
Tunasema hasa polling station yaachiwe tu wale maafisa wa IEBC na wale wapiga kura na askari wale wako na kazi pale. Wageni wowote wale wengine wasipatikane katika radius ya 400 meters wenyeji. Lakini kama kuna mtu ambaye amekuja kwa nia ya kuvuruga uchaguzi, huyo tutapambana naye tu. Tuko hapa kwa sababu ya hiyo tu.
Bwana RC, maybe tuzungumzia kuhusu barabara zile ambazo zinaingia Ol Kalou. Kulikuwa na wale wanahisi kwa pengine barabara zingine zimefungwa. Tueleze tu hiyo usalama ambao mumeweka kwa zile entry points za Ol Kalou constituency.
Hakuna barabara tumefunga hata moja. Na ndio hata wewe Bridget nikuuliza, si umefika hapa? Na mimi nimefika hapa kutoka Nyeri. So sijaona road block, sijaona barabara imefungwa na mtu, hata checkpoint. Kama kutakuwa na haja labda tutaangalia, lakini so far hakuna mahali tumefunga barabara.
Na labda tu kuna swali ambalo watu walikuwa wanajiuliza jana kwamba idadi ya polisi pengine ni mingi kupita kiasi huku na huenda ikawatishia wapigaji kura kujitokeza. Je, wasema lipi kuhusu hilo?
Sioni kama inaweza kuwa ni tisho kwa sababu tumepanga askari kulingana na ile idadi askari wameombwa na IEBC. Requirement ya IEBC ndio imetufanya tukajua ni wangapi tutapeana. So na kama ukizunguka hii town ama kwingine, ni mahali gani umesikia askari wamekosi vurugu? Hakuna. So askari ni wa kuhakikisha usalama. Unaona hata wale tuko nao wachache wanatangamana na wananchi, hawana shida. So wasiogope, wananchi wasiogope, wajue askari ndio usalama yao.
I'm Chris Owino from Ramogi TV. A few minutes ago, the deputy party leader of DCP, Cleophas Malala, claimed that they've seen several unmarked cars by the police officers, and he claimed that this can be a ploy, perhaps to interfere with the election.
Yes.
What's your take on it?
To us, the security agencies, I think from the onset it should be known that or remembered that anyone who is driving an unmarked car is committing an offense. So we as the police department, there is no one who is driving an unmarked car.
If it is the DCI, they have their number plates. It is the police, even my own car, it has got number plates. So I don't know who this other person is who is driving unmarked cars. And those are the people we are saying we are going to deal with them.
Okay, maybe RC, my name is Emmanuel Toh from Citizen TV. How many police officers have been deployed who are in civilian attire? Number one. Number two, we know those who are manning police stations and even the tallying center. Where are the rest of the police officers? Because there should be about 700 or so.
I can assure you that we have deployed the required number, not more than the required number. We have an adequate number to deal with any eventuality, but I cannot give you the number. Yes.
Okay, in civilian?
In civilian.
Have you deployed officers who are in civilian?
Definitely, the DCI officers are here with us. And they normally put on in civilian clothing. So we can't say that we don't have officers in civilian. Yes.
Okay.
Yes.
All right. Maybe a comment from my
Vile Bwana RC ameongea, tushaweka officers wa kutosha wa kuangalia doria.
Start with the introduction again.
Polisi wale wako hapa ni marafiki wa wananchi. Ndio maana unaona ukiangalia kamera zenu ukilenga huku na pale, unaona wananchi wana kutana na polisi wakiwa wanaongea. Tunataka kuhakikishia kwamba usalama uko wa kutosha, wasiwe na wasiwasi. Ule hajapiga kura aje apige kura. Kama kuna tatizo lolote aeleze ofisa wowote wa polisi ambaye ako karibu naye ili aweze kusaidiwa. Otherwise, tangu asubuhi ianze hatujakuwa na tatizo kubwa lolote. Voting inaendelea vizuri na tunashukuru wananchi pia, sababu wengi wao baada ya kupiga kura wanaenda nyumbani.
Okay.
There have been claims of
Jina tena na title, please, for the record.
Sorry?
Name and title again.
Oh, kwa majina naitwa Geoffrey Mayek. Mimi ni Regional Police Commander wetu wa Central hapa.
The UDA candidate Samuel Muchina has said that they've witnessed some incidents of voter bribery. Has it come to your attention?
Bado hatujapata ripoti yoyote kamili ama hatujakamata mtu yoyote kamili ambaye anahusika na hiyo, lakini wakati tulipata ripoti kama hiyo tukaeleza kitengo cha upelelezi CID waende chini wajaribu kutafuta ni nini imeendelea.
Asante sana.
Shukran.
Thank you. Tunashukuru.
Regional police bosses addressing the media there in Ol Kalou and seeking to once again reassure everyone that everything is okay. That was Geoffrey Mayak, the last one to speak. He's a regional police commander. And before him, Regional Commissioner Central Joshua Nkanatha spoke at length, talking even about the number of police deployed and the need to deploy those police officers. They've both denied any reports of voter bribery so far, or even that instance where the UDA candidate Samuel Muchina mentioned that his vehicle had been torched. They say they are yet to receive any such reports. So far so good according to them, and they've sought to reassure the residents of Ol Kalou that all is well and all is expected to end well throughout this day. And yes, I'm still here with my panelists, and I want to give you a final opportunity to comment.